Wahenga wa jamii ya Mayan na Aztecs toka Amerika ya Kati walikuwa wanatambua umuhimu wa mbegu za chia. Kwa sasa sayansi imegundua virutubisho vyake vingi vinavyofaa kwa lishe, vilivyo na viini vinavyofaa kitabibu na kukifanya chakula hiki kuwa chakula cha kipekee kinachopendwa sana. Chia ni ya pekee kwa sababu ya kuwa na utajiri mwingi wa ufwemwele unaomung'unyika na asidi ya mafuta ya omega. Virutubisho viwili ambavyo husaidia na vina faida nyingi zaidi kwenye lishe kwa sasa. Pamoja na hayo, chia pia ina kiwango cha kutosha cha protini na vitamin na madini. Maji ya chia ni kinywaji kinachoburudisha na kinachofaa kwa afya ambacho ni rahisi kuandaa na kilicho na mchanganyiko mkubwa kwenye afya. Jinsi ya kufanya: vijiko 4 vya mezani vya mbegu ya chia, vijiko 2 vya mezani ya juisi ya limao, vikombe 4 vya maji, milimita 250 kila moja. Sasa huo ujazo wake ni huo hivyo, mita 250 kila moja. Loweka mbegu za chia kwenye kikombe cha maji kwa dakika 30 mpaka ule muonekano wa jelatini uonekane. Weka maji haya ya mbegu kwenye blender na usage mpaka upate rojo. Ongeza maji yaliyosalia na limao, changanya ili vichanganyike barabara. Ongeza matone 12 matoni ya stevia, ama pengine unaweza ukaweka koleza utamu. Kufanya hivyo utakunywa. Kwanza utasaidika kupata magnesium, calcium, vitamin B1, chuma, zinc, potassium na vitamin B2. Pia utaweza kupunguza uzito, ulainisha viungo, upunguza lehemu, uondoa sukari, uondoa mkazo mwilini, ina lishe. Mimi naitwa Kiawike JR.